Refresh.
But anyways, on to the next one. We have Tito, mwigizaji kutoka tasnia ya filamu nchini, ambaye as for now hatuoni sana kazi zako kwenye upande wa movie kama ilivyokuwa kwenye upande wa tamthilia. I wanna know utofauti wa kufanya kazi peke yako, yani kwenye movie peke yako na kufanya kazi kwenye tamthilia upo vipi?
Kazi ya kufanya peke yako inaingiza hela kwa sababu unaipata wewe, na unapoingia kwenye tamthilia unajua tamthilia ni kampuni, ni makampuni. Sasa hivi mimi siwezi kufanya tamthilia mimi kama mimi kulipa wasanii wote, never, siwezi. Lakini kampuni kama kampuni inalipa vizuri, inakulipa kutokana na makubaliano yako kati yako yeye na wao.
Na ishu nyingine ni kuhusiana na tasnia ya filamu siku hizi inaonekana ipo kitofauti kidogo, na inaonekana ni rahisi sana kuingia kwenye fani ya uigizaji siku hizi, tofauti na kipindi cha nyuma ambapo ilikuwa ni lazima upitie kwenye mafunzo au kwenye vikundi ndio uweze kutoka kiuigizaji. Mtazamo wako juu ya hili upo vipi?
Mimi nataka niwafundishe kitu au niwaambie kitu wasanii wanaokuja kwa sasa hivi. Usije ukadhani tu kwamba mimi nikiingia tu kwenye sanaa nitapata pesa. Never. Sisi tumepigika, tumepata tabu, tumehangaika, na ndio maana tunawasaidia ndugu zetu ambao wanakuja, kwa sababu pia tunawafundisha. Mimi nimefundishwa kwenye sanaa na mimi pia nawafundisha ambao wanakuja wenye respect. Kama hauna respect, ukija ukijiona wewe babu kubwa mzuri, unataka kusema kwamba mimi ni zaidi ya kushinda yule ambaye nilimkuta, never, hautofanikiwa na hautofika. Mara nyingi kila anayenifuata namwambia kama kuna kundi la sanaa basi aende akaanze kwenye sanaa kwanza, kuliko kuja tu direct kusema mimi msanii, mimi nina kipaji, mimi brother naomba unisaidie, nataka niingie kwenye sanaa. Never, ni ngumu. Huwezi. Ndio maana kwa sasa hivi kuna makampuni. Mimi binafsi mwenyewe pia nimechaguliwa kuingia kwenye kazi. Umeelewa? Sio kama ni mtu ambaye anaweza kusema huyu msanii mchukue, huyu msanii mchukue, huyu hapana. Wapo watu ambao kama vile unavyokwenda kazini, kuna HR, umeelewa? Kuna watu watakuja wanakufanyia interview, kama wanakujua wanataka kuangalia. Huwezi kusema tu wewe ni msanii unakuja pale tunakupa kazi afu unaharibu. Never, hapana. Hatuko hivyo.
But also Ben Kinyaiya ni mshikaji wako sana, we all know. Na juzi kati clip yako ilisambaa sana na kutrend sana mitandaoni, ukionekana kumhoji kuhusu kuoa kwake hivi recently. Maybe if I would ask, ukiwa kama rafiki umeshiriki vipi kwenye harusi yake?
Hapana, sikuwepo.
Hakukualika rafiki yake.
Hakunialika rafiki yake, lakini ni rafiki yangu na atabaki kuwa rafiki yangu. Mimi sina cha kuzungumza kwa sababu ile ni life yake na yeye ndio ameamua mwenyewe kama ameoa it's okay, kama hajaoa kama anavyosema ni yeye, ni maamuzi yake. Ndio maana nikazungumza kwamba haiwahusu, kwa sababu namaanisha kile ambacho yeye mwenyewe pia halikataa. Hata mimi nilipomuuliza akaniambia haikuhusu. Kwa hiyo mimi sijui chochote.
Alafu eti ishu ya wanaume kulelewa au kuwa na wanawake waliowazidi umri kimapenzi, wewe unaizungumziaje?
Kwa nini mnasema analelewa?
Anakuuliza in general, is it okay?
Ngoja nizungumze kitu kimoja ambacho mimi kinanikwaza sana kwenye life. Umeelewa eh? Kuna ndugu zetu wameoa wake wa kizungu wazee. Umeelewa eh? Hapa Tanzania tunao wazee wameoa watoto wadogo sana kama wewe ulivyo. Umeelewa eh? Lakini wanazungumza tu, sasa hivi imekuwa ni issue. Unamzungumzia mtu maisha yake why? Mimi nikioa mzee, nikioa mtoto mdogo wa miaka mingapi, ni makubaliano yangu mimi na wao na familia yake. Kwa hiyo sioni sababu ya kuingilia life ya mtu ambaye yeye ndo ameamua. Kwa sababu wewe utamwambia nini? Utamwambia amwache au utamkataza usioe? Yeye ndo ameamua kuoa. Kama amemuoa mimi it's okay kwake. Nafurahia kwa sababu ni maamuzi yake.
Haiwahusu.
Haiwahusu.
Okay.
Haiwahusu.
Refresh.